Yaani hapo ndo pagumu sana hapo. Yaani hapo ndo pagumu kweli kweli. Si umeelewa? Kwa hiyo kama wakioana wilayani ile pia sio ndoa, yani wote tunajua kama ile inakuwa sio ndoa, yani ile kwamba tuna kisheria tu, yani mtu akikuchukulia ukisema unaenda kunini hivyo tena mtu ukifa mirathi na vitu vingine ndo hivyo. Lakini uko wilayani hakunaga ndoa. Labda mtu mimi ninavyojua watu wanaoanaga kama ni msikitini, mtu anakuchukua mke wake aenda wilayani anachukua kile cheti cha nini sijui kile. Kama huyu huku kaenda kanisani ameoana ameenda wilayani, kuna kile cheti cha nini cha wilaya kwamba yani kuna hizo sheria ambazo zimekuwa na serikali. Mimi mambo haya niliyakataa katika ndoa yangu. Mimi nilivyogewa tu kwa nani yangu ya cheti changu cha ndoa mimi cha Kiislamu cha pale wapi pale, mimi haka nikatembea zangu, wewe mwende wilayani kufuata nini? Mtu akaanza kwa kutuuliza umbea tu ya nini. Kwa hiyo mimi cha wilayani pia unaiari ukitaka au usikitaka. Sasa ile ndoa ya wilayani ile ndio labda unaweza wakafunga wao, lakini ile sio ndoa. Hata wazee wote wa Kristo wanajua hilo, Waislamu wanajua hilo kwamba ile sio ndoa. Ukienda Mkristo tu baki na tunaoana, mimi na baki katika dini yako, mimi nabaki katika dini yangu. Nchi sio dini wala ukabila, lakini inakuwa sio ndoa ambayo Mungu anayoitambua kabisa. Mungu anaitambua ni ile ndoa ambayo nyote ni kwamba kuna mchungaji anakuja anasoma yale maneno na huku mshehe anakuja anasoma yale maneno. Ile pale ni sababu ile ni dua, inajulikana sasa dua ya ndoa. Kama vile kwenye kuzika kuna dua kwa Kristo anakuzika kivyao na dua inasomwa kwa Waislamu tunazika kivyetu na dua linasomwa. Kwa hiyo pale sasa mbona kuna gani bwana anazikwa na nani na cha serikali sijui unazikwa vipi sasa? Tunakupeleka kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania serikali au ndo tunakupeleka vipi? Yaani hivyo, lakini ile sio ndoa. Iko hivyo.
Okay. Sawa. Lakini pia wanafanya mpaka mazoezi, umeona, wanapunguza miili nini, wako gym nini, wanatupa matairi, yani kwamba pengine ndoa itakuwepo mpaka watu wanafanya mazoezi, wana sweat pamoja.
Kuna watu hata dalili za kuoana hawana na wanafanya mazoezi pamoja. Yaani hata dalili ya kuchumba tu hawana na wanafanya mazoezi pamoja. Wapo wengine tunao hata dalili ya kusema baba utapeleka barua lini, wanafanya mazoezi pamoja. Wengine mpaka wanagewa wanaahidiwa sienta, lakini barua bado haijaenda, karatasi haijaenda wala chochote, hata dalili ya ndoa hatujui kwani ni mwezi wa ngapi harusi inapita. Kwa hiyo ni kila mtu anakuwa anafanya mazoezi pamoja kawaida tu. Wangapi kwanza wanaishi majumbani humu, wana miaka kibao wanaishi na dalili za ndoa hamna. Wengine nyumba saba sijui mpaka stories zinaandikwa, lakini dalili za ndoa hamna. Ni wangapi? Yaani kufanya mazoezi pamoja. Wewe ndugu yangu wewe bwana, kumbe hata kuniuliza maswali huwezi. Yaani kufanya mazoezi pamoja ndo dalili ya ndoa.
Watu wanaivana kweli kweli. Gym baby, punguza mwili bwana, kitambi eh.
Gym kitambi, si kupunguza mwili, si kupunguza nini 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 nini.
Unaona Harmonize kabadilisha muonekano na Kajala, kwani kama bleach sasa hivi bleach amepungua mwili kidogo, anakesha gym, si ndo dalili mpaka mtu anakubali kubadilisha, maana si unampenda.
Ndo ndoa. Hivyo unavyodhani kwa akili yako timamu kwamba watu wangapi wanabadilishwa? Watu wangapi wanabadilishwa ndugu yangu?
Mimi nimeshuhudia hao sasa wanabadilishana.
Haya bwana. Mimi nilijua ndoa itakuja kwa Diamond na Zari na mambo hayajakuwepo. Ilifanyika mazito kabla ya hayo tu. Mawaiti party manini mara wapi mara manini. Sikiliza. Kuna penzi na kuna trending, afu kuna ile kuonesha watu wewe mimi na mudu, afu kuna ile wala babu mimi nina hela. Wewe usimachana na ex wako hujarudiana naye, mimi achana na ex wangu narudiana naye. Hivyo yani.
Kwa hiyo wale ni trending.
Sasa si wana trend sasa hivi, unaona trend. Unaona kuna jambo gani sasa hivi?
Kwa hiyo ushindi wa Yanga tu haujui.
Ushindi wa Yanga huo ni kiboko, huko ulipoenda ni kwingine. Huo ushindi wa Yanga ni kitu cha mara moja tu kwamba tushashinda, tumeshachukua mabingwa, watu wanasahau, wanaanza kuangalia mambo ya udaku. Ushindi wa Yanga sio udaku. Wale ni mabingwa kweli. Yaani wale ni mabingwa kweli Yanga. Yaani ile sasa sio eti kusema eti gym sijui nini, wale ni mabingwa kweli. Ila hawa kufanya mazoezi pamoja na Harmonize kafanya mazoezi na watu wangapi?
Ule una watu wangapi zaidi ya Kajala?
Wengi tu kafanya nao mazoezi.
Sara kafanya naye.
Sala kwamba mpeleke Harmonize mazoezi.
Kwanza mbona Sara amecomment katika ile kapo yao zile picha.
Nini?
Sara ka comment akasema wewe, akikanda vimoto moto pale.
Sikaona tayari kwamba yeye tena hana nafasi, hajarudiwa yeye. Yaani mzungu ameachwa na miela yake, afu kapatwa mtu ambaye shida ya Kajala ule mshepu. Basi. Hem, tuchukulie kwamba Kajala ndo angekuwa na shape kama tuseme nani ya dada yangu mimi Chuchuansi. Amu angerudi. Asitukani. Yaani angekuwa ndo misi yule. Unajua dadangu misi kile kichuchuansi. Tuchukulie kwamba Kajala ndo angekuwa na ile namba moja kama ya dada Chuchuansi, ile umodo wake ule. Amu angerudi. Ile minyama ile.
Na yeye ni kwamba ukweli ndio umegombana sasa, ndio mwanamke wako Kajala sasa Masanja umegombana naye, afu umeamua kumnunia hata wiki nzima, afu unarudi nyumbani unamkuta Kajala kashakula kanga fulani laini kalala kifudifudi kitandani, ugomvi unaendelea unaisha.
Mimi na msimamo wangu sasa.
Eti eh?
Mimi na attitude, mimi ni nigga with attitude.
Ah, ndio mkuta dada yangu. Sawa, ndio unamkuta sasa ndio mke wako dada yangu dada Chuchuansi ambaye.